Hakikisha unatengeneza njia zako. Yaani hapa namaanisha omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, kila dakika omba toba, kwa sababu hujui siku wala saa ya kuondoka kwako. Alafu hii dunia haina huruma, hii dunia imeisha. Wapendwa, kifo hakina taarifa, kifo hakina siku maalum, kifo hakina muda maalum, hakiangalii kwamba huu muda sitakiwi kuwepo. Kifo hakina taarifa. Kwa mfano, yule msanii ambaye alifariki miezi kadhaa iliyopita, msanii mkubwa ambaye alifanya kolabo na Diamond Platnumz, huyu msanii ambaye anaitwa Costa Titch alikufa akiwa anapambana, alikufa akiwa yuko kwenye steji ana perform. Kama kifo kingekuwa kina huruma, si kingebaki nyumbani kimsubiri arudi? Kwa hiyo kikajitokeza pale pale. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza njia yako, namaanisha omba toba kila dakika kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hujui muda wako wa kuondoka, au mimi sijui muda wangu wa kuondoka. Wapendwa, taarifa nilizozipokea ni taarifa nzito kweli kweli kuhusiana na huyu kijana ambaye amefariki tarehe 18 mwezi wa 9. Huyu kijana aitwaye Charles. Charles alijipatia umaarufu kwenye uigizaji wa vichekesho. Charles alikuwa akishirikiana kuigiza vichekesho na hawa wasanii ambao wameibuka juzi juzi tu hapa, yani wamefahamika sio siku nyingi, si wengine ambao ni Ndaro na Steve Mweusi, Clam na wengine wengine. Ndaro